Ndio mabaki ya basi la kampuni ya huduma ya uchukuzi ya Otange lililokuwa likitokea Nairobi kuja Homa Bay. Kwa mujibu wa walioshuhudia, dereva wa basi hili alisimama katika kituo cha mafuta majira ya asubuhi kumshukisha abiria mmoja.
Gari ilisimama hapa inatoa mzigo ingine kidogo, kumbe buti ya pande ile ilikuwa imefunguliwa. Watu wa pikipiki wakatoka huko juu wakitaka kupita ile mlango ya buti ya pande ile ndio waliangukia, ikakata huyu mtu kichwa.
Na baada ya hapo, wahudumu wa bodaboda waliopandwa na mori walimvamia dereva wa basi hili kabla ya kuliteketeza moto.
Sisi tulikuwa tunadhani amekufa, lakini tunasikia pengine bado iko hai.
Kando na basi hilo, abiria mmoja alijeruhiwa na mali ya maelfu ya pesa vilevile iliteketea. Wenyeji mjini Homa Bay wamelaani kitendo hicho.
Accident can come from any source. We should practice what is called restraint and avoid loss of property. So as people of Homa Bay, we don't support burning of vehicles.
OCPD kaunti ya Homa Bay, Esau Ochorokodi, amethibitisha kisa hicho na kuongeza kuwa waliotenda kitendo hicho wanasakwa kwa sasa na wakipatikana watafikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Dennis Otieno, Nipashe Wikendi.